Ungua yani unaumia umia yani. Changamoto maana yake maumivu maumivu. Leo hii hatukujiandaa vizuri, lakini tayari tumeshafanya maandalizi. Hivi karibuni baadaye kidogo, leo kama tungekamilisha, tulikuwa tuzindue umoja wa wakina baba wa Dayosisi ya Morogoro, yani UBAKI. Tunataka wakina baba na sisi tuwe na chama chetu. Tuwe na chama chetu. Lakini kwa nini tuwe na chama? Unakuwa na chama kwa sababu una matatizo. Kina baba wana matatizo wengine, sio wengine wote. Wakina baba wana matatizo hawana kwa kueleza. Tuwe na chama cha kutiana moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi tuna mahitaji hayo ya changamoto, lakini katika familia kuna changamoto, jamii yetu ina changamoto, bado kuna imani za kishirikina. Bado jamii tuliyoko, na mimi nashangaa. Na leo ngoja niseme, si nimesema kinywa cha mtu kuyanena ya ujazayo? Hivi kuna kasisi bado anaogopa uchawi? Nimesikia kuna makasisi wanasema hapa kuna mchawi, wengine wanasema makatekesi wao wachawi. Huyu katekesi ahamishwe kwa sababu mchawi. Hivi huyo anafaa kuwa kasisi? Anaogopa uchawi. Sasa utaenda wapi hakuna uchawi na wewe unatuma kwa wachawi? Si ndiko tunakowatuma watu? Si ndiko tulikotumwa? Hapa nikinapohubiri kama kuna mchawi si anachukia? Sasa nimesimama, mzee mmoja zamani aliniambia kweli kabisa. Aliniambia, nilikuwa nahubiri pale kanisa la Andrea Mtakatifu Gairo. Nikiwa kijana ninavaa kaseki, nilikuwa katekesi part time. Sijui kama wako makatekesi part time. Lakini mimi niliwahi kufanya kazi ya katekesi part time. Akaniambia wewe unahubiri hubiri, mzee mmoja aliniita pembeni. Wewe unahubiri hubiri. Unaona wale makasisi, unaona wale majoho. Yaani haya majoho makaseki. Unaona mikono yake mirefu. Wenzako wana vitu wamejifungia mle ndani. Sasa wewe utahatarika hapa. Nikamwambia mzee, mimi na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi si kila kitu hicho cha kujifunga, nina Yesu. Yaani wako watu wengine wanafikiri makasisi nao wana ilizi. Kuna wazee wa kanisa wengine, yule alikuwa mzee wa kanisa, hata anafikiri makasisi wana ilizi. Sijui yeye naye anayo. Maana mtu anayesema wewe wenzako wana ilizi, si naye anayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna changamoto ya uchawi, makanisa bado yanazungumza uchawi. Hapa kanisa kuna uchawi, hapa wengine wa fellowship katika jina la Yesu. Uchawi kwanza, mimi imani yangu tofauti. Uchawi na Yesu. Uchawi na Yesu. Mchawi aingie hapa alafu uchawi wake ubaki. Akiingia tumeyeyuka. Unacheza na Yesu, huyo Yesu makanisa. Yesu gani huyo? Wanashinda tu hapa uchawi, hapa uchawi, hapa uchawi, hapa uchawi. Uchawi mkisha gombea lile eneo umeweka wakfu kanisa alafu mtu anaingia na vichawi vyake. Si hapo hapo wanabadilika. Wako wangapi walikuwa wachawi hapa wamebadilika? Wanyoshe mkono. Wapo. Niwe mnacheka, hata Jumapili tulikuwa naye hapa. Ndio. Wengine mnaogopa kusema uchawi. Jumapili hapa ni sali, Jumapili ni sali hapa. Ilikuwa hapo alikuwa na mauchawi, ametoa, amechoma, sasa ana Yesu. Haleluya. Na nyie mwingine mlikuwa wachawi, msikatae. Mimi uchawi siujui, lakini wengine nafikiri wanao. Mbona nimechoma mimi na mauchawi? Nimechoma watu wanayo kabisa, wanaleta mauchawi choma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tuna tatizo la ulevi. Tuna Wakristo wengine bado wanasumbuliwa tuna mapepo ya kilevi. Wanalewa wakija kanisani wanatafuna tafuna vijiji. Ndio zile harufu. Tunayo matatizo kwenye uasherati, uzinzi, madawa ya kulevya. Tuna tatizo kwenye elimu ya uzushi, elimu zinazopotosha neno la Mungu. Watu bado, watu wetu wanadanganyika, kukosekana kwa upendo. Bado kuna makanisa hawana amani, hawana upendo. Na watu wakikosa amani, wakakosa upendo, maendeleo hayapo. Kukosekana kwa masoko ya mazao yetu, kukosekana kwa maji safi na salama. Mchungaji, umeenda kwenye kijiji hakina maji. Si useme mnaona hali hii dhaifu tulio nayo, hayo maji. Askofu Donald Mtetemela mimi nimeongea naye, ananiambia ukienda mahali hakuna maji, mchungaji angalia hiyo shida ya maji.
Hali dhaifu tulio nayo, maji yapo hapa chini, maji yapo yatapatikana tu. Mchungaji, shughulikia matatizo ya jamii. Usione watu hawana masoko, wanahangaika na mazao, wewe umekaa. Mchungaji ni officer, tena mchungaji ni multipurpose, anafanya shughuli zote. Anaweza kawa afisa kilimo, wakati wa kilimo nahimiza. Nilienda Rubeho kule, ninawapongeza sana jina lile ya Rubeho. Mvua huwa hainyeshi vizuri kule. Mwaka jana ilinyesha vizuri sana. Elia Dini pamoja na makasisi wakapanga kwamba katika dinari yao wafanye ibada ya shukrani ya kumshukuru Mungu kwa mvua, lakini watu watoe sadaka ya mvua. Watu walitoa. Sasa mchungaji, unakuwa creative, unatatua shida za watu, baadaye unawaambia wamshukuru Mungu, watashukuru. Sasa unataka washukuru, huwasaidii, washukuru kwa lipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kwamba Nehemia alikabiliana na changamoto. Tuache kulalamika, tuache kunung'unika. Kunung'unika hakutaweza kutusaidia. Badala yake tujifunge kibwebwe, tukabiliane na changamoto zinazotukabili kwa kumtegemea Mungu. Nehemia alimtegemea sana Mungu. Nehemia alikuwa muombaji sana. Tuendelee kuomba katika dayosisi yetu, tusipunguze maombi. Kulikuwa na wapinzani kina Sanibalati, kina Muhoroni, kina Tobia na mtumishi wake, kina Mwamoni, kina Geshemu, kina Mwarabu, waliwacheka na kuwabeza na kuwadharau. Hata katika sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 3 katika Nehemia imeandikwa hivi, wanasema hawa wabezaji, hiki wanachokijenga hata angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Eti mbweha ni kama paka. Mbweha asili yake ni kama paka. Unajua paka kwa nini akamata panya? Paka hana kishindo. Yaani akitembea yeye anatembea yani kama hana kishindo. Kwa hiyo panya hata akiwa jirani hasikii kishindo chochote na hasikii mtetemo wowote wa kishindo mpaka paka anamkaribia. Sasa huyo mbweha naye hana kishindo. Sasa huyo asiye na kishindo aangushe ukuta wanaojenga. Ni dharau kubwa sana. Lakini ukuta ulijengwa haukujengwa? Ulijengwa kwa maombi. Uweza, Nehemia alisema Mungu wetu atatufanikisha. Na hata sisi tusiogope. Tutakapoanza kusema tufanye nini sasa, Mungu atatufanikisha. Haleluya. Haleluya. Dayosisi yetu imeandaa mpango mkakati. Mpango mkakati wa miaka 5. Nimesema huwezi kusema nataka alafu ufike unapotaka kufika. Mpaka kwanza uweke mipango na mikakati ya kufika unakotaka kufika. Strategic plan ya dayosisi imewekwa miaka hii 2018 mpaka 2022 kwenye kanisa, kwenye parishi, kwenye dinari, kwenye dayosisi. Tuna mpango mkakati, tumesaidiwa na Wakristo wasomi. Ndio nilisema Wakristo wasomi wametuchangia pale kwamba tuwe na mipango ya kufanya kwa miaka hii 5. Na sisi tumeshazunguka kuutambulisha huo mpango mkakati kwenye dinari 21 kati ya dinari 24. Makusudi yetu ni kila Mkristo afahamu tunafanya nini sasa. Niseme kidogo juu ya historia ya Dayosisi ya Morogoro. Dayosisi ya Morogoro, kwanza Injili iliingia mwaka 1979. Wamishonari walioingia Morogoro wa 1979. 800, yes, 879. Na mwaka 1979 tulikuwa tunaadhimisha miaka 100 ya Injili kufika kwenye eneo hili. Miaka mingapi? 100. Lakini tulifanya mwaka 80, wanaokumbuka. Ilisogezwa kidogo mwaka mmoja, tukafanya Mamboya pale, tukaenda Berega. Mimi nilihudhuria wakati huo, sisi vijana. Na dayosisi hii ilianza mwaka 65 kuwa na askofu. Kwa sasa ina miaka 53. Mwaka 2015 tuliazimisha maadhimisho ya Jubilee ya dhahabu ya dayosisi yetu ya Morogoro kutimiza miaka 50. Maadhimisho ya miaka 50 yalikuwa na makusudi. Kwanza ilikuwa kutathmini safari yetu tuliyotembea kwa miaka 50. Ilikuwa kumshukuru Mungu. Mungu ametusaidia sana. Kwa miaka 50 tumeongezeka Parish zimekuwa, dinari zimeongezeka, dayosisi na maendeleo, tulimshukuru Mungu. Lakini ilikuwa kutathmini mapungufu tuliyoyaona katika safari yetu ya miaka 50. Na ilikuwa pia tujipange, kujipanga upya. Kwanza tutunze yale mafanikio, lakini turekebishe kasoro. Na mpango mkakati wa dayosisi sasa unalenga kutupeleka mbele miaka 50 ijayo. Lakini tukiangalia tulikotoka, ndio tuna mafanikio, lakini tunaona kama ingekuwa ni safari, ni kama tulitembea kilomita sio nyingi sana, tulitembea polepole. Waanglikana wengi wanaoulizwa hapa, niliposema juu ya mapungufu niliona wote mnaelewa, hawaridhiki na mwendo wetu. Wakristo wa kanisa Anglikana hata dayosisi ya Morogoro wanasema tunatembea polepole sana. Wanaona kwamba mwendo wetu sio mkubwa. Wanaona hivyo kwa sababu wanaona wenzetu wengine, makanisa mengine yaliyokuja hivi karibuni hayana hata miaka 20. Mengine yana ghorofa hapa hapa mjini, sio mjini hapa, hata ukienda Gairo, mengine yanajenga hostel, mengine yana mipango mikubwa. Sisi kwa miaka hiyo 50 tunajikuta tuko pale pale, wenzetu wanainuka. Wengine walianza kusali kwetu kwanza, alafu wakaondoka kwamba ngojeni tukaanzishe bandari yetu pale. Hiyo bandari sasa wanageuza magorofa, sisi tuko pale pale. Hapa tulipo sipo tulipotakiwa kuwa, tukijilinganisha na hao wenzetu tuko nyuma kiroho. Kiroho sisi tumekuwa watengenezaji wa malighafi. Yaani makanisa yetu sisi yanatengeneza malighafi. Naleta mkutano, wakiokoka, baada ya muda wamechukuliwa malighafi ya viwanda vingine. Sisi watengeneza walima malighafi zinaenda kutumika kwingine. Hao hao tunaozalisha sisi wakienda kwingine ndio wanaojenga magorofa. Kwa hiyo kanisa letu lina waumini. Samahani niseme lugha sio nzuri, hawajatosheka na huduma za kiroho na maendeleo ya kanisa letu. Kwa hiyo wanaenda nyumba ndogo. Kuna Wakristo wanaenda nyumba ndogo, sio wanaume sasa, na wanawake na wana nyumba ndogo Wakristo. Yaani wengine wako hapa mchana wanaenda kanisa lingine. Kweli sio kweli? Wapo. Wapo makanisani kwetu na wanazidi kuongezeka. Asubuhi anasali Anglikana, sijui sasa wanakuja kutuchunguza tu. Kasisi Mkenge. Wapo. Wanasali hapa mchana wanaenda tena, wakati mwingine wanasema ibada inachelewa sana, kumbe wanataka kwenda mahali. Wanaenda tuition. Tuna Wakristo wanaohangaika na madhehebu. Ni kweli wengine wanatafuta mambo ya kiroho, wengine wanatafuta maendeleo, wanaona hapa makanisa yetu sisi bado hayajaboreshwa vizuri, wanataka kwenda kupunga upepo mwanana. Wengine wanataka wakakae gorofani kidogo, wakasali kanisa lina gorofa. Ukweli wenyewe ni kwamba kanisa letu ndilo lenye watu wenye elimu. Makasisi wetu hata hao mnaoona wanaopata ushemasi, hakuna aliye chini ya diploma. Shangilie Bwana kwa makofi. Na wamesoma Biblia vizuri sana. Sasa mjue wenyewe mnaoingia, Wakristo wanataka kulishwa kweli kweli na kurukaruka kabisa, urukeruke. Mara wengine wanataka mchungaji arukeruke. Kama kurukiruki hawabaki, wanaenda kwa wanaorukaruka. Haleluya. Hata wakati mwingine wewe unatumia hii hapa, siku nyingine shuka pale. Shuka pale unapohubiri, tembea tembea, unawagusa gusa hivi na vidole. Wanataka kuguswa na kidole. Hawatosheki na desturi zetu. Na nyie kondoo mnaohangaika, mnahangaika kwenda huko na huko. Simseme kama mnachotaka kula tuwapikie hapa hapa. Mbona tunaweza? Haleluya. Yaani mimi hapo ninavyojiona niko full equip. Yaani ukitaka niimbe pambio, ukitaka nihubiri nibadilishe style gani, mimi niko tayari.
Haleluya. Haleluya.